Mama anasema malalamiko ama madai ya katiba mpya nayo yasubiri, eti aweze kusimamisha uchumi wa nchi. Tunamwambia mama, huo uchumi unaosimamisha ulibomolewa na nani? Ulibomolewa na nani wa chama gani? Na ulibomolewa na nani wakati gani? Tunamwambia mama, kwenye hili hapana. Kwenye hili nini? Hapana. Sijasikia. Kwenye hili nini? Hapana. Hatutasubiri mama uwe tayari ili tuzungumze maisha yetu. Katiba ni maisha yetu. Mimi kwa dakika chache nyingine nieleze msimamo wa chama chetu. La kwanza, tunaamini mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria na ni wajibu wetu. Ombi la Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tusubiri tumpe muda, hatuko tayari kumpa muda. Hatuko tayari kumpa nini? Muda. Hatuko tayari kumpa nini? Muda. Na natoa agizo kwa viongozi wote wa chama nchi nzima wajiandae mapema kwa ajili ya mikutano ya hadhara siku ambayo tutaitangaza rasmi. People! Kama zaidi ya nusu ya wabunge wameingia bungeni kwa mlango wa uani, alafu leo wanahalalishwa, wanapewa amri na mamlaka ya kufanya mikutano. Wale walioibiwa uchaguzi wanazuiwa kufanya mikutano, eti tunangoja kibali cha mama. Hatutasubiri kibali cha mama wala cha polisi.